What's up, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent. Kama ndo kwa mara kwanza nafungula channel hii, basi naomba usubscribe. Na mambo mawili tu ya kukwambia, then twende moja kwa moja kwenye point la kwanza. Zipo external zenye full plugins ambazo zinapatikana kutoka kwangu. Zimebaki tatu tu, so why upate ya kwako, na ukishapata hiyo external basi hautakaa usumbuke na masuala mazima ya plugins. Na jambo la pili, kwa wale ambao wanataka kujoin kwenye Music Academy yangu and Talent Music Academy kwa ajili ya kujifundisha mambo mengi ya msingi kuhusiana na mixing na mastering. Lakini pia jambo la mwisho ni kwamba leo kama una matatizo ya kufanya mastering, unajua wengi sana wakishafanya mastering, kadiri anavyo boost ndio kadiri anavyoleta matatizo ya mziki wake. So hilo limekuwa ni tatizo la watu wengi sana. So leo nakwenda kutibu huo ugonjwa kupitia hii project ya Mario feat Stanza inaitwa 2025. So let's go to see the drums, how we make the drums. Unajua eh? Kitu ambacho kinasumbua maproducer wengi bwana ni madrums. Hawajui kufanya drums zao zikawa very quality. Nini ambacho kimefanyika hapa? Tutaangalia kitu kimoja kimoja, then baada ya hapo tutakwenda kuangalia mpaka inside tulimix vipi na kila kitu. Tukianza na snare. So hii hapa nikaiboost kidogo huku ili kuweza kufanya iwe na punch, iwe na nguvu, lakini pia nikatumia EQ ya kwanza. Angalia, utaangalia jinsi ambavyo nilimix snare yangu. EQ ya kwanza nilikuwa nimekata lows, and then I go here quick low, then unakuja hapa pa, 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 pa. Then nikawa tayari nimeshapunguza some lows ili kusudi bass yangu iweze kupata nafasi vizuri pale mziki wangu unapokuwa, pale bass inapokuwa inapiga, basi pasiwe na aina nyingine ya vitu ambavyo vina mfumo wa bass ili zisije zikatengeneza mud mix, okay? And kitu kingine ilikuwa ni Pro Q3 hapa. Yes, ukiangalia nilichokati niki hapa. So hicho ndio ambacho nimekitoa kwa sababu at the end kingekuja kunipa mziki ambao sio mzuri, so ingekuja kuniletea shida katika masuala mazima ya mastering. Okay, na kitu kingine ilikuwa ni hiki hapa. Yes, nika nimekitoa ambacho ni kama hiki hapa, okay? Yeah. Then baada hapo nikaja nikapunguza some highs huku. Yeah, kwa sababu snare yangu sikutaka iwe na high kubwa sana, kwa sababu mwisho siku kwenye mastering huku pia nako kuna mahigh high, itakuja kuleta shida, itakuja kuwa inachoma, inaumiza. And then kitu kingine nikaja kutumia ni compressor. The music is all about the balancing. Yani siri moja ya kutengeneza mziki mzuri ni kufanya tu balancing ya vitu vyako vizuri. Yani hakikisha balancing inakuwa iko very very good, kwa sababu vitu kama viko balance, ina maana unapokuja kufanya mastering ndio utakuja kupata hayo matatizo ambayo nimekuwa nimetoka kuyazungumzia hapo muda si mrefu. So utaangalia tofauti nikizima compressor na nikiwasha. Okay, hakuna tofauti kubwa, ila tofauti ni nini? Tofauti ni kwamba snare imekuwa imetulia, yani nimeituliza, sijataka kwamba ni ionekane kwamba ina nguvu au ina power. Hapana, nimetaka itulie, yani itulie to the maximum, iwe ina hit lakini iwe katika utulivu mkubwa wa hali ya juu. Ndio maana nikawa nimetumia threshold kubwa na compressor kubwa zaidi, umeelewa? Attack pia ikawa kubwa na release ikafuata hapo nyuma yake, kwa sababu siku zote attack na release ni vitu ambavyo vitakiwi vipishane sana. Nimeshaelekeza matumizi ya compressor, kama hujui andika video leo ndo mwisho wa kushindwa kutumia compressor, sasa utaona hiyo video hapo, utajifunza mambo mengi, so nishaelekeza. So ukiangalia hapa kazi inavyofanya, so it is very very nice, it's good. Hapo katika upande wa snare yangu nikawa nimeshamaliza. And then kitu kingine ikawa ni hi-hats. So kwa ajili ya kufanya snare yangu iwe tamu kidogo. Okay, tulimix vipi hi-hats? Ambavyo unaona hapa nilichukua, nilikata hiki. Acha nizime hii kidogo. Okay, nilikata hiki na hii.
Hapa nitakata kidogo. Okay. So zote kwa pamoja. Nice. Then baada hapo ikafuata kiki. Okay, kwenye kiki hapa bana kidogo kuna vitu kidogo nimefanya. Okay, tusikilize. Unaona nikizima mixing yangu kiki inavyokuwa inakuwa too much, yani ina explore yani sana, lakini nikiwasha, wow, everything is good man, you see. Okay, nilifanyaje sasa hapa? Cha kwanza nilikata hii sub boom, mimi naitaka sub boom, sipendi ya huku mwishoni mwishoni. Yes, ni baada hapo nikapunguza hapo, kuna frequency moja ambayo ilikuwa sihitaji, ngoja tu solo hapa. Okay. Yeah. Okay, nimetoa na hii. Nimetoa na hii. Na hiyo hapo. So ni kidogo, yani mixing ni kuna VQ fulani vya kipumbavu pumbavu, ukivizingatia vinasaidia sana kukupa product ambayo imenyooka vizuri sana. Na hapa nika nimekata zile some high frequency zote ili kusudi vitu vyangu vingine ambavyo viko na high frequency viweze kushine vizuri, kwa sababu kiki na bass hazihitaji kuwa na msukosuko wa mambo mengi. Wow, nice. Then baada hapo nikaja kumalizia na hizi hapa konga. Hizi ni kazi EQ tu. Okay, nikakata pia some lows na pia some highs. Bas. Then nafikiri itakuwa it is better zaidi kama nikapata ka stereo kidogo hapa. Yeah. Okay, that's good. And then baada hapo kwenye upande mzima wa percussion basi tukawa tumemaliza. Hatukuwa na kitu kingine chochote ambacho tuliongeza katika masuala mazima ya percussion, lakini tulikuja kutengeneza group bars, ambao sasa kwenye group bars hapa ndo panasaidia sana kwa drums zako ku sound vizuri, lakini pia hata katika masuala mazima ya mastering zije kuja kutoka na kuwa na punch ya kutosha. Lakini hakikisha pia huku mwanzoni umemix snare, kicks, nini kila kitu vizuri vizuri. Lakini pia kama havina matatizo sana basi unaachana navyo. Lakini kama vinakuwa vinahitaji umuhimu wa kuvigusagusa lazima uguse hapa na pale kuhakikisha kwamba muziki wako unakuwa umeutuliza, sio umeutilia ma effect. Fanya unavyoweza ila muziki utulie vizuri. So kitu cha kwanza hapo katika group bus ya drums zangu, yani nikimaliza kwamba drums zangu niliziroute katika group bus, na baada hapo katika group bus nikaja nikatia some distortion kufanya kwamba drums zangu kuwa na more punch, yani kuzifanya ziwe na character. Tuseme distortion ni kama nini, ukali, yani kuzifanya drums zangu kuwa na ukali kidogo. So nikizima, you see, nikiwasha, okay, hausikii sana tofauti, lakini kuna kitu kinakuwa kimeongezeka. So this we call the professional mixing. Professional mixing is not about kufanya kitu mpaka unakisikia, na ndio wengi mnakosea, mna mix mpaka kitu unakisikia. Kwa mfano kama hii, kwa hapa nimetumia preset ya hii drums, hii drums Fattener, and then baada ya hapo nikaipunguza kidogo, then nikacheza na tone, kwa sababu tone hapa inakurahisishia kuchagua aina gani ya tone ya drums zako unataka ziwe, kama ziwe more bright au kama ziwe dark, unaweza ukaseti, unaweza kaongeza low, unaweza kaongeza high. Umeona bana, unaweza kucheza na output hapa, lakini mimi nipunguza kidogo kwenye upande wa dry na wet, nilipunguza kidogo ili kufanya distortion yangu isisikike to the maximum. Kwa hiyo nilicheza na hii kufanya iwe kwa mbali, yani kuparazia parazia. So then kitu ambacho kinafuata hapa ilikuwa ni compressor, ambayo hii nilitumia kama bass compressor. Ratio nitumia 4, attack Hii hapa inawahi release, inachelewa kuachia. Yes, kwenye upande wa drums. Then baada hapo kwenye output nikaweka 18, input nikaweka hapa 30 hapa kidogo kwa chini kwa ajili ya kutuliza drums zangu. So tuzime. Nikiwasha lazima. Nikizima unasikia kama drums kama zimesogea mbele, alafu zinakuwa kama zina fujo. Yaani hapo sijaongeza sauti, sijataka punch, I was just like my drums to sound clear. Sitaki kama yani drum, yani compressor hiyo kazi yake ni kuvikusanya vitu vyote visikike kama kitu kimoja. Labda nikisema hivyo ndo naeleweka. I like that. Then drums zetu tukawa tumeshamaliza hapo, you know what I'm saying? Yeah.
Baby, nipo.
Okay, so kitu ambacho kilifuata hapo ilikuwa ni kodi. Mimi ni mali yako. Okay, hapa tulimix, tulitumia gitaa na gitaa ilikuwa na mambo mengi, na gitaa ambayo nilitumia hapa watu wasema bwana hii gitaa na basi naomba tuione utumie gitaa gani. Naweza nikaonyesha gitaa ambayo nilitumia hapa, wazee wa kazi. Okay, ni hii hapa, pia unaweza kuipata kwa Talent hii hapa, Electrical Sun Boost guitar. Hii ndio ambayo nilikuwa nimetumia katika hii nyimbo ya Mario na Stans, na actually ndio imenipa hiyo sound ambayo unaisikia hapo. So kama unaweza ukapata access ya kuweza kuidownload, unaweza kuidownload. Na preset ambayo nilitumia hapa ni hii hapa, inaitwa Electrical Pop. So yeah, ina sound nzuri. You see? Hapo J-Mix tu wenyewe na sound hivyo. Kwa hiyo iko poa sana ya gitaa, unaweza kuitafuta ama kwa sana mimi kwa ajili ya kuweza kuipata. Okay, so ndio ikaenda hivyo, very simple. So tukichanganya na ma drums yetu hapa na kila kitu tunapata hivi. Okay, kitu ambacho kifuata kingine ilikuwa ni kodi. So hii hapa nilikopi tu kutoka kwenye hii hapa. You see hii Triton. Yeah. Yes, nikavishia na hii mini grand. Yes. Ya kufanya na piano yangu iwe na ipendeze kwenye masikio ya mtu, kwa sababu unapotengeneza muziki au unakuwa ujitengenezee wewe, you just feel the crowd how they gonna feel your music. Hicho ndio kitu cha msingi. Yeah. I like that.
Wewe, baby, ni posti kwenye misimali yako, unamuogopa nani? Ayo wewe.
Okay. So baada ya hapo ikaja zikaja, hamna mambo mengi sana humu, ikaja hii.
Baby.
Ya hii hapa ni mute, sema nilitoa stems kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashine yangu inapata nafasi, kwa sababu mashine ilikuwa inaleta mushkeli, kwa hiyo nikatoa stems ili kusudi mashine iweze kupata chance. Hapo tukawa tumemaliza. So then kitu kingine cha mwisho ilikuwa ni bass. So bass nitumia Trilogy hapa. Hii ni bass tupo ndani, plugin ambayo ina bass mwanzo mwisho, hakuna vinanda, ni bass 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 tu, ni bass bass tu mwanzo mwisho. Ukihitaji unaweza kuwasiliana na mimi na ukaipata.
So hii nilimix vipi? Nilitumia kama kawaida distortion hapa ya ina bass preset hiyo hapo, so nikaweka katika moja kwenye dry, nikapunguza kama kawaida, nikaset tone iwe dark kidogo sababu ni bass, sikutaka iwe bright. Yeah. And then baada ya hapo nikatumia Pro C2 katika kucompress bass yangu. Yes. So kidogo tu katika vile vitu fulani ambavyo vinazidi nikawa yani nimevireduce kidogo tu. Baada hapo nikatumia limiter katika kuside chain kati ya drums zangu pamoja na bass. Yes, kama ambavyo unaona drums hizi hapa nimeside chain hapa. Iko kwa hiyo drums zangu zote yani makonga sio manini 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 yakikutana na bass, bass inapisha hizo drums zangu. Kwa drums zangu bado zinasikika vile vile vilivyokuwa yani vilikuwa mimi nataka. Kwa hiyo yani bass haifanyi drums zangu zikapotea, kwa sababu wengi mnakuwa mnasahau kuside chain drums zenu na bass, ndio maana vitu unakuwa huvipati kama unavyokuwa unataka sometimes. Okay, so tusikize. Okay, unaona hapa limiter. Yeah, nice. Unasikia ma drums, makonga yote yanatoka na bass pia inatoka. Kwa hiyo zinakuwa zinapishana vizuri. Yeah, kama unaona threshold nimepunguza sana ratio nikaweka hiyo hapo, so ilikuwa kubwa kidogo kwenye upande wa ratio, lakini it was giving me nice vibe. So sometimes pia vitu vinaweza vikabadilika, wewe pia nayo utaangalia mambo yanakwendaje. Masuala mazima ya kuside chain nilikuwa nimeshaelekeza sana, kwa hiyo kama hujaona unaweza kupitia pitia humo ndani. Kwa hiyo huu ndio ukawa ndo muziki wetu mzima. Hapa pia kama ambavyo mlisikia kuna visaxophone. Hii nilitumia saxophone ya Kontakt. And by the way, hii ni plugin mpya ya saxophone inaitwa Balkan Sax. Ni nzuri sana mzee wangu, unaweza kunitafuta ukaipata hii, iko poa, ina sound vizuri. Iko poa sana. Ndio ambayo nilitumia hapa.
Unamhofia nani? Ayo wewe, mimi naona baby ni Juma, kwani mimi si mali yako?
Okay, so then baada ya hapo palikuwa na hizi yes, hii ndio nilitumia kama blurring sometimes. Yeah, tengeneza kidogo sauti. Yes, ni ubunifu tu katika kuhakikisha kwamba beat yako inakuwa na inakuwa inapendeza katika masikio ya msikilizaji, okay? Na intro yangu ilikuwa ni hivi. Hapa nitumia flute. Hii flute ni ya Nexus. Yeah, and by the way nilitumia compressor katika kuifanya flute yangu itulie. Compressor unaweza kutumia kwenye kitu chochote kile, haina limit. Mradi kama sikia, nilishasema hivi, kama unatumia kitu, yaani kama umepiga kitu, ukikipunguza unaona kinapoteza vibe, ukikiongeza kinaleta shida. Ndio natumia compressor, sababu compressor kinabakisha katika punch ile ile, lakini kinakuwa kinakaa katika level nzuri ya muziki. So nikizima, ngoja uone. Nikiwasha, nice, nice. So ndio hivyo tu. So hapa pia niliongezea na violin. Yes, hii violin ni ya Kontakt, ni kali sana, nzuri sana. Inaitwa Emotion Violin. Yes. Ni package moja ambayo ina violin za kibabe kweli kweli. Zipo nyingi by the way, unaziona zote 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 huku huku. So kama ukihitaji package pia unaweza kunicheck ama ukajipatia ile external yako yenye full plugins.
Ukapata zaga kama hizi hapa. So hii ndo mziki wetu mzima wote. Kwa hiyo tutausikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo vocal ipo na mareverb kwa ajili ya kupoteza copyright, maana YouTube unajua nyimbo za watu hizi kwa zinaweza zikaja zikatuletea shida, ndio maana nimekujazia mareverb ya kutosha ili kusudi uweze kupata picha. So tutasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi then nitakuja kuwaaga mashabiki zangu. Okay, let's go. Okay, na katika upande mzima wa kufanya mastering basi mambo yalikuwa bwelele kabisa. Sikufanya mastering ya ajabu. Hii hapa nikuja tu hapa nikaja kwenye file nikatumia mastering ya FL Studio hii hapa, then nikazima compress, nikazima stereo yangu, basi nikawa nimemaliza katika upande mzima wa mastering yangu ya beat. Okay, so tusikilize, then baada ya hapo tutakuja kuagana. Let's go.
Baby ni posti, kwani mimi si mali yako? Unamuogopa nani? Ayo wewe, baby ni chuma, kwani mimi si mali yako? Unamhofia nani? Ayo wewe, mimi naona raha kama tunawakera na bila hata kuwagusa, bila hata kuwasema. Mimi naona raha kama tunawaboa bila hata kuwaomba, bila hata kuwagasi. Mungu kaumba dunia ina watu na viatu. Kaumba dunia ina vitu na vituko. Oh, Mungu kaumba dunia ina watu na viatu. Oh, ila si tunavyopendana wataachana wao, tunadunda mpaka 2025, 2026, 2027, oh, 2028, tunadunda mpaka 2029, oh, 2030, oh, ila si tunavyopendana wataachana wao. Oh.
Yeah, Stanso. Baby naomba nifanye, baby naomba nifanye, nifanye niwe wako daima mpaka mwisho. Oh baby naomba niweke, baby naomba niweke ndani ya moyo wako daima. Wale wote wanaojifanya pweza wakutabiri penzi, mwaka huu tuwachinje, tunywe chuzi la kuongeza nguvu. Wale wote wameombea watie chumvi penzi, midomo tuwafumbe, tupendane waishiwe nguvu. Mungu kaumba dunia ina watu na vitu, ila si tunapopendana wataachana wao.
Tunadunda mpaka 2025, 2026, 2027, oh, 2028, tunadunda mpaka 2029, oh, 2030, oh, ila si tunavyopendana wataachana wao. Oh.
Hey, Stanso. Ah, hey.
Voice of Sound. Asante kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Mimi ni Talent bwana, na nikupe shout out sana wewe ambaye umeangalia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Nikupe shout out pia wewe ambao umeidownload na kuhifadhi katika kompyuta yako pia. Na nikupe shout out ambaye wewe tulikopo mwanzo wa vipindi hivi mpaka leo tumefika. Lakini pia tunakaribia kumaliza mwaka, hivyo nitakuwa na zawadi yenu. Mwisho wa mwaka huu nitakuwa na zawadi kwa mafansi wangu. Yaani mwaka tuweze tukamaliza kinyonge, lazima nitawapa bonge moja la zawadi watu wote ambao wamesubscribe katika YouTube channel yangu. Hii ni offer ambayo nitatoa mwisho wa mwaka huu kwa kila mtu ambaye amesubscribe katika YouTube channel yangu. Nasema hivi, Mimi sina ziada, nimeshaongea mambo mengi, ila kama unahitaji external utaipata kutoka kwa Talent. Kama unahitaji sample, plugins na kila kitu, na kama unahitaji vifaa vya studio basi vipo vya kutosha. Kama unahitaji pia darasa la online, kwa sababu wewe uko Marekani, kwa sababu wewe upo Canada, kwa sababu wewe upo Zimbabwe, kwa sababu wewe upo Kenya, kwa sababu wewe upo Mbeya, Arusha, Mwanza na Kigoma, basi darasa la online linaweza likakufikia ndugu yangu bila matatizo yote. Na kuna mwingine anasema Talent, nataka nije hapo hapo ofisini kwako kaka, tubanane pamoja. Karibu sana, ofisi zangu ziko Dar es Salaam, maeneo ya Kimara, au unaweza kupiga namba ambazo ziko hapo chini ya hiyo video. Mimi sina ziada, nasemaga siku zote mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Nawapenda sana, bye bye.